Wewe DJ kamata.
Aha.
DJ kamata. Kisungusungu hapo. Njoo kwa huku.
Wapi?
Huku kwa bibi harusi.
Wapi?
Njoo kwa Suhaila.
Suhaira.
Ndio hiyo hiyo.
Shuhaia. Anaitwa Suhaira.
Sasa hivi wewe umo wapi?
Nimo. Mimi ni wa kikeni.
Kumbe wewe ni wa kikeni.
Mimi wa kikeni.
Sawa. Sasa bwana harusi, ulikuwa hujui mimi ni baba yako mdogo.
Wewe wapi? Wewe.
Aya, ndio nakupa taarifa. Mimi na Karimu ni damu damu, isipokuwa ngoja basi.
Hivi, subiri, subiri, subiri. Hapo ulipo, kwa hiyo rangi tukimchukua na yule jamaa tukakusimamisha naye hapa.
Mimi wakati nasaliwa ndio sasa nilipozaliwa mimi nikamwachia sasa Karimu naye asaliwe. Sasa mimi nikaenda Zanzibar, bahati mbaya wakanipeleka Ukraine nikapigwa bomu. Ndio hivyo.
Hebu Evodia, nisaidie, nisaidie.
Ulipigwa bomu kama mweusi.
Ndio hivyo. Mimi na Karimu damu damu.
Ile ili jamaa bwana. Hivi nikienda kliniki, hapa nesa atapima nani mjauzito kati yake na mimi hapa?
Eti nani eti kina mama, hivi huyu ana akili? Mwanamke ndiye tulizo na ndiye anayepima ujauzito. Sisi kazi yetu si tarehe. Kisha sema see pale.
Sawa. Hapa anayeonekana na mimba ni nani kati yangu na wewe?
Sasa tangu lini au kitabu gani kimeandika maneno kwamba mwanaume atabeba ujauzito? Kama hizi sio salamu.
Sasa ni nini?
Hii ni heshima ya mwanaume. Ukiwa na filiji hata see pale amesema unaheshimika. Ndugu yangu, fuga kitambi haraka sana ili uheshimike.
Wewe acha kumdanganya mtoto wa watu. Sikiliza binti, mimi nakuja kwako kwa sababu wewe ndio ndugu yangu. Achana na huyu. Mimi ndio ndugu yako. Sawa? Naomba fanya kama ifuatavyo. Lazima tutengeneze dawa. Fitina, natengeneza fitina. Fanya kama ifuatavyo. Uwahi mapema nyumbani, usiende kwenye mambo ya vyama mpaka uombe ruksa. Yaani kila kinachohitaji kumshirikisha mumeo, mshirikishe mumeo.
Wewe unatuchelewesha. Unasikia na nini ndugu yangu?
Wewe maneno.
Kijana wangu, mwanamke hakuna haja ya kumbembeleza kama alivyosema see. Yaani swala ni moja, amekuja kufanya kazi. Chukua mwanamke, peleka kwenye kahawa, peleka kwenye ndisi, akija mkono umechanika chanika.
Wewe mwanamke ni pambo la ndani wewe.
Nani kasema?
Eti nani kasema? Si shehe.
Assalamu alaikum. Mimi huwa najiuliza maswali. Unajua kuongea sana mahakamani si kushinda kesi. Yaani ni bora uongee sentensi ndogo tu uachiwe huru. Hata mheshimiwa hakimu anapokuambia mtuhumiwa jitetee, haina sababu ya kusema na watoto 10 wakati serikali imetangaza mwisho wa tatu.
Sawa.
Unaweza ukafungwa mpaka gereza linabomoka.
Sawa.
Nimesikiliza mambo mawili muhimu. Shehe wangu wa mkoa amesema mambo mawili.
Sawa.
Mawili.
Jambo la kwanza, mkono wa mwanamke uwe laini. Hilo ndio jambo la kwanza.
Kwani mkono wa mwanamke uwe laini ili afanye nini? Mkono wa mwanamke unatakiwa upige sufuria, sugua sufuria ang'ae.
Leo hawa ni pambo.
Pambo.
Jambo la pili.
Ngoja. Sasa kama wanawake watakuwa pambo, je, maua?
Angalia hapo sasa.
Hao Wakerewe hao.
Kumbe kuna Wakerewe huko. Basi tuachane na hayo. Sasa kuna hilo jambo la kwanza. Jambo la pili. Sawa.
Wakerewe.
Hata mimi nilikuwa mweupe, sema jua tu. Kwa hiyo jambo la pili. Unaposema kwamba mkeo umpende. Hivi jamani, katika miongoni maana wanasemaga kuna kitu wanasema huyu hata kama ingekuwa kuna watu wanataka kutoa.
Nani? Ngoja twende pole pole. Nani?
Nazungumzia mfano sasa.
Nani sasa?
Nazungumzia mfano. Umepewa majukumu kama alivyofanya Karimu kwamba amemgharamia mwanawe kwenda kuoa. Tuulizane wazee wenzetu wenye umri. Una mtoto anataka kwenda kuoa.
Ndio.
Hivi unapeleka mahali kwa huyu kweli jamani?
Kwanza umekosea Kiswahili.
Watu. Wewe mkubwa mdogo?
Mimi mwanamke huwa la ndani. Pambo la ndani.
Haya, pambo la ndani unaposema kwamba kuzungumzia mkono, huu mkono kukamata mwanaume.
Hata wakulima, mwanamke ni ua la ndani. Mimi nalimaje?
Kwa hiyo huwa na huyu naye tu.
Unafikiri mimi ni
Alright. Asalamu alaikum. Mnanielewa?
Kabisa.
Tuko gebi hatari. Sherehe oye! Sisi kwa kweli tumekuja hapa kumpa hongera bosi wetu, rafiki yetu KarimAmri.
Kabisa.
Makofi kwake kwanza. Sisi hatuongei sana. Brother Karim boss, naomba uje mbele hapa kwa heshima yetu. Tunaomba uje mbele hapa. Namuomba na mama Karimu aje mbele.
Na mama Karimu.
Tafadhali.
Nimesoma naye.
Ebi hatari, ebi hatari. Tugende. Tugende mpora mpora. Tugende. Otiki. Otiki. Naomba viti viwili, naomba viti viwili, naomba viti viwili. Naomba viti viwili. Otiki. Tugende, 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 tugende. Asante, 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 asante. Sasa Timu Karimu mpo mpo? Timu Karimu mpo?
Timu Mama Karimu mpo mpo. Wakina mama, wakina mama tunaweza. Sasa hapa ndo tuone.
Haya, sasa subiri, subiri. Jamani
Subiri, subiri na mimi, subiri kwanza. Jamani wanawake wenzetu, wanawake wenzangu, tunaomba tumshike mke mwenzetu, mwanamke mwenzetu mkono. Yoyote yule, chochote ulicho nacho.
Wanawake wala hatusemi, ni vitendo. Uongo.
Shehe wa mkoa, shehe wa mkoa.
Sasa hapa hapa.
Vumilia, haya ndiyo maneno uliyokuwa unayasema. Unaona? Tulizo hilo, tulizo.
Anaitwa Shemela. Tugende.
Changamka, changamka kina mama, changamka kina mama. Changamka, changamka kina mama, changamka kina mama. Subiri kwanza tuwapongeze.
Haya.
Wanawake oye. Ujue kwanza sasa hivi nchi imeshikiliwa na wanawake. Sawa? Sasa vigelegele kina mama.
Kazi iendelee. Kazi iendelee.
Kazi nzuri wanawake. Kazi nzuri nimeipenda. Haya, acha tuachie nafasi na hao wa mwisho.
Haya sasa.
Wa mwisho.
Wanaume mpo? Twende. Mabega. Bosi mkubwa. Bosi. Twende. Twende PhD. Twende. Wanaume. Jayala jayala Mzee Sheri. Wazee wa Muleba. Jayala jayala. Haja ya kwamba nani kashinda. Mshindi anajulikana.
Wanaume sisi ndio
Na wanaume hatutoagi buku mbili, ni teni teni.
Na watu ndo sisi. Bila sisi sio sherehe. We na Oketi. Oketi. Watoto wajeuri jamani, tunazaa tu kutoa michango pa tumbo. Niliumwa tumbo wakati na mimba ya kijana huu, lakini unaweza ukaita hata Pachi Oketi. Hai. Hivi habari za asubuhi dada. Harusi eh? Umeng'aa siku zote huwa nakuona tofauti, leo umebadilika. Ulikuwa wapi? Nikasema pana sherehe ya yule kijana, mtoto alikuwa mtoto wa jirani yangu, lakini tukaunganisha undugu. Ajuna. We Ajuna, lete maiki. Sasa Ajuna kachukua, ndio hao wanayechukuaga miko, anaonja anasahau, anaweka pembeni. Ukiuliza hajui mwiko alipoweka. We ndugu zako wako wapi? Vijana wenzio, watoto wenzio.
Mimi tena na watoto.
Kesha, tuna kesha. Nilikuwa nataka nije niwape utambulisho.
Sawa.
Mimi najitambulisha. Huyu kijana wa hapa aliyeozesha
KarimAmri.
Jamani, taki.
Huko umeingiliwa.
Mimi
Haki ya mama.
Hivi dharau, huyu si ni dharau hii?
Kama tuko wengi sawa, tuendelee.
Mama yao mkubwa. Kuna mwingine nimeona hapa amejipendekeza, nikasema wacha tu nitulie, kashindwa kunitambulisha. Akatambulisha wengine.
Karimu huyu.
Nikasema Amri, tutaonana tu.
Sawa.
Tutakutana tu.
Utamueleza.
Nikasema tu wacha. Alafu anaka kijana kanamfuatafuata, wanasema siku hizi chawa.
Chawa.
Kanaitwa Kasalobalo.
Kachawa.
Na nikakajukukamu lakini bwana. Wewe Salo. Salo.
Habari si.
Sasa haya.
Habari si.
Ngoja. Sasa huyu naye yupo kwenye ukoo wetu wa Karimu. Unajua, ngoja niseme kitu. Unajua huyu ni muoga wa kula. Sio kwamba hivi eti amekonda, ni muoga wa kula. Sisi tunaokula, mimi na Karimu, tuko sambamba.
Sio kula, sema sisi wa roho. Kula, sema sisi wa roho. Sasa nilikuwa nataka nikwambie hivi. Haya ni maisha. Mtoto mliomzaa kaoa.
Tena tu tumeozesha.
Wewe unaoa lini?
Mimi tayari nishaoa.
Umevuta.
Nimeoa kabisa.
Ngoja kwanza, sisi tunataka tupate history ya ukoo. Huyu ni nani kwenye ukoo wetu?
Yaani Sawa Kipindi cha Nyerere sasa.
Alikuja kujaje? Ndio swali.
Mimi nilikuwa kwenye kamati. Kamati ya kutengeneza mahusiano. Sasa Nyerere alikuwa na rafiki yake, babu yake na Kagame. Ndio. Familia hii familia ya huko.
Kwa hiyo huyu ni wa Kagame.
Kagame ndio alikuja kuchafua familia.
Yaani hujaelewa. Alipozaliwa Karimu nikafuata mimi. Unaangalia na rangi. Angalia na rangi kala. Sema tu mimi nilikuwa nakula sana bigando, miogo. Umeelewa?
Mihogo ni asili ya kwenu. Wanyarwanda na mihogo na ugali wa muhogo.
Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo kwenye harusi ndio hivyo, eti kwenye harusi. Kwenye ukoo wetu.
Sasa ngoja nimuite na binamu yake. We, Bodia.
Binamu?
Wewe Susu. Bodia.
Yaani huyo unayemuita ni binamu yake Karimu.
Binamu yake. Kwani mahusiano yanachagua rangi?
Kweli.
Mahusiano hayana rangi.
Ni
Njoo. Njoo dada, njoo. Kaubana leo kamependeza. Jamani. Ila lakini ngoja niulize wanaume. Wanaume mlioko humu. Unamaliza na mshahara.
Sema bibi, sema.
Simsemi vibaya. Soga, pambana sana wanawake kujituma. Jitume.
Ngoja tuulize na swali lingine. Usitasi pale nani yule see wa mkoa.
Sawa.
Alisema tuliso.
ndio
Sasa mimi swali langu, ili ni tuliso kweli hili?
Kwa wenye mishahara yao wanatupa. Kwani hata ukichukua mshahara kuweka kwenye dustbin.
Haya, sasa tueleze. Huyu naye kwenye ukoo umesema ni binamu yake na
Binamu yake, binamu yake. Yaani huyu na yeye ni wakati wa utawala wa Nyerere. Pia nilikuwa kwenye kamati ya mahusiano. Kamati ya mahusiano akaja rafiki yake na nani yule wa rafiki yake na Nyerere kutoka DRC,
Patrick Lumumba.
Kama ulikuwepo. Katika kupita pita, nikaona shemeji zinakuwa nyingi nyingi, nikampa mdogo wangu.
Kwa hiyo huyu ni wa kwa kina Patrick Lumumba.
Lumumba, maana milikimu wote wako zaidi. Tanzania hapa ni Wambeki.
Yawa. Mwingine
Huyu sasa baada ya kuwa hivyo nikasema hamna shida. Kuna mwingine sasa yule sasa. Jamani, matumbo yanatoa uchafu. Gonga! We gonga.
Bibi, maneno mengi. Gonga ni wa huko Mtwara.
Sasa tusichambane mbele za watu. Unatakiwa kuongea na mimi kistaarabu.
Unawaona hao? Haya majamaa unayaona haya? Haya. Yalikuwa Nikasema sawa, tutashindana. Tuangalie ni nani ndugu yake na Kali. Nani anaitwa nani? Kali.
Hamjui jina. Si nimesema mbegu ya Zaire hii.
Sikiliza. Wewe unamjua Kasenene pambana mwanaume?
Usala wewe jamani, usala wewe,
Unamjua Kasenene?
Kasenene.
usalama usalama.
Eti Kasenene. Kasenene nimesoma naye. Unabisha. Eti anabisha.
Jamani jamani jamani,
Sasa unabisha nini? Kasenene mimi nisoma naye.
Kasenene
Sikia sasa. Kwa sababu Kasenene alikuwa ni mrefu wa hapa, mimi wa hivi. Sasa
watata we iwe Kasenene, Kasenene uliasikija.
bibi subiri. Kasenene alikuwa wa hapa, mimi wa hapa. Sasa Kasenene alikuwa ananiangalizia. Nikifanya hivi jibu, yeye anafanya hivi. Anaandika. Akashinda yeye. Haya ni Kasenene huyu. Ana roho mbaya sana.
Uongo hauna kabila,
Kwani unajua nimesoma naye nini?
uongo hauna kabila.
Unajua nimesoma naye nini wala yeye una sura kama vile unakata.
Ndio tunakuuliza umesoma naye wapi?
Eti umesoma naye wapi? Wewe nakuuliza wewe.
Na mimi nakusikiliza mumbea.
Wewe
Wewe si umesoma naye shule.
umekurupuka eti shule. Mimi nimesoma
Maana ya elimu ni nini?
eti elimu ni nini? Acha kukurupuka.
Sasa ni shule.
Mimi nimesoma naye gazeti moja.
Kumbe gazeti.
Alafu
Sasa angoja kwanza nikuulize swali. Hivi kina baba na kina mama wanasema umbea si kazi, kazi kusutwa.
sawa.
Mwanamume mbea usutwa barabarani, mwanamke mbea vichochoroni. Sasa hebu tuulizane. Mungu amesema anaumba mtu kwa mfano wake. Hebu tuulizane kwa haraka haraka, huu mfano wa Mungu.
Eti huu mfano wa Mungu. Yaani wewe
Basi DJ, mchezo muziki, muda uende. Hilo ndio hela.
Kasere ya kwangu ananilipa fidia.
Hapo ndio utajua wanaume makatili. Yaani anatoa hela kwa haka. Yaani kweli wanaume sisi.
Eti kwa hapa. Kwani majibu aliyatoa wapi? Sisi ndio tulimpa majibu.
Yaani mtu amejipinda huko katoa karibu urefu. Yaani haka jamani, Mungu jamani.
Eti kwa hapa. Eti kwa hapa. Wewe mwenyewe hapa. Wewe
Unajua hata Mabenga aliniambia natafuta chumba, nikampelekea huyo akasema aka nitakalisha vipi keki?
eti mabenga.
Yaani kwa kweli tuachane na hayo, tushindane mziki tuone nani bingwa.
Tuone.
Huo ndio mziki. Manake
Tuone. Wewe piga kelele.
DJ, subiri kwanza.
Niwakomesha.
DJ, tafuta mziki ambao watakao komeshana. Mimi nakuwa lefa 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 lefa. Safi safi safi.
Twende. Twende, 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 twende.
Wewe subiri DJ, subiri wewe. Hao wanaangaliziana staili moja. Wana eti mmeona eh? Wanaangaliziana staili moja.
Ngoja kwanza. Kuna kijiji yani hakuna matunda. Yaani ukienda dukani unakutana na mapanga tu. Hebu tumuite tuone nziki anaujua.
Aya DJ, twende tena.
Twende.
Njoo wewe.
Twende baba. Twende pale. We.
DJ, tumeleta tu mgonjwa huyu ana matatizo ya problem.
Oho.
Dada, yani amenilinganisha mimi nilikuaga hivi zamani. DJ, nipe raha, nipe raha na wanyoosha hawa. Shika.
Ngoja kwanza niwaambie kitu. Unajua kuongea sana mahakamani si kushinda kesi. Yaani bora uongee sentensi ndogo uachiwe huru.
Haya.
Hata mheshimiwa hakimu anapokuambia mtuhumiwa jitetee, haina sababu ya kusema nina watoto 10 wakati serikali imetangaza mwisho wa tatu.
Mwanasheria.
Yaani hao wanarukaruka tu kama kuku anaumwa. Sasa kwa niaba kina mama mupo?
Haya.
Kina mama mupo?
Tupo.
Nani kama mama?
Mimi hapa.
Sasa mimi ninakuja tutoe ujumbe wa mama. Kaa hapa kwenye kiti. Kina mama, nyie kina baba nendeni. Mimi nasema na kina mama. DJ mdogo kuliko wote, tunahitaji ujumbe kutoka kwa mama. Tulia tulia kidogo. Wewe DJ, ingekuwa mtoto wa kike kila mtoto na baba yake wewe.
Sana sana. Maana naki
Yaani mwepesi kugusagusa, ingekuwa kulima sasa si una dakika mbili. Wewe vipi wewe?
Wapi mama Deliki wa misosi wewe unaona futui? Msomali. Wewe. Byakale byagaruka, byakale byagaruka. Waone mbele hao. Wanafanya mambo, nguo hadi baro nzima imejaa. Kuwatunza ruksa jamani, wewe.